Katika hesabu, hasa wale ambao wamesoma logic, mimi sio mtaalamu sana wa hesabu, lakini kuna wale ambao wamesoma logic ambapo kuna katika hesabu ile anasema moja jumlisha moja, ingawa sisi tumezoea kusema ni mbili, lakini kuna watu ambao wamesoma logic kwamba moja jumlisha moja inakuletea tatu. Manake hii ni power of synergy, pale ambapo nguvu za watu wawili zinapounganika zinatoa matokeo makubwa kuliko mtu akiwa mmoja mmoja. Ndivyo ilivyokuwa kwa Sulemani na nchi yake ya Israeli. Wakati ambapo Sulemani alikuwa alivyotawala kwa miaka ile 40, Israeli yote walikuwa na umoja, walikuwa ni kitu kimoja. Kwa hiyo waliweza kuaccomplish mambo makubwa kwa sababu walikuwa na umoja. Kwa hiyo hata sisi kama tunataka kuaccomplish mambo makubwa lazima tuwe na umoja. Kama ni team lazima tuwe na umoja. Kama tunataka kuaccomplish mambo makubwa, mke na mume, lazima tuwe na usemi mmoja, tuwe na kauli moja. Watu wale waliokuwa wanajenga mnara ule wa Babeli walikuwa na usemi mmoja, walikuwa na kauli moja. Ndio maana Mungu alipokuwa akiwatazama aliona kwamba watu hawa hatuwezi kuwazuia kukamilisha hiki ambacho wamekusudia kukamilisha kwa sababu wana usemi mmoja. Sulemani na Israeli aliyokuwa anaiongoza ilikuwa ni nchi iliyokuwa na umoja. Kwa hiyo kama tunataka kufanikiwa, kama ni timu, lazima tufanye mambo kwa umoja. Tukileta division hakuna namna yoyote ambayo tunaweza kufanikiwa. Tukileta mafarakano hakuna namna yoyote ile tunaweza kufanikiwa. Hii ndiyo nguvu ya umoja, kwamba moja jumlisha moja unapata jawabu la tatu. Mmoja anafukuza 1000 lakini wawili wanafukuza 10,000. Sulemani mahali pengine anasema kwamba kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi, akiwa anamaanisha umoja ni nguvu, hauwezi kukata upesi, hauwezi kuvunja. Kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Hii ilikuwa ni falsafa ya Sulemani, ndio maana aliweza kufanikiwa pakubwa katika uongozi wake.